Mhashamu Anthony Waryuembe, Askofu wa Jimbo Katoliki Mbulu, Mheshimiwa sana Padre mpya ndugu Cleopa, Baba Vika, Baba Urbano, waheshimiwa mapadre, mashemasi, watawa na taifa lote la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Nasimama kwa niaba ya ndugu wa Kapuchini provinsi ya Tanzania. Naomba ndugu wa Kapuchini tuliopo kwenye ibada tusimame ili tutoe neno la shukrani kwa niaba yenu wote. Pamoja na mapadre, tusimame ndugu wa Kapuchini wote. Asanteni, tuketi. Shirika letu ni shirika la ndugu, sio makleri. Kwa hiyo naposema ndugu, hata mimi padre ni ndugu yangu au yetu ni mawili. Kwa niaba ya provinsiali wetu ndugu Eugenio Masawe, la kwanza ni neno la shukrani na la pili ni utume wa ndugu Cleopa. Tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya siku hii iliyojaa utukufu wake, ikampendeza kumwita ndugu Cleopa, na leo safari yake yale matamanio ya kuwa ndugu Mkapuchini padre imetimia. Tunamwambia Mungu asante. Pili, nipende kumshukuru Baba Askofu. Sio haki yetu, tuliomba akakubali na ikampendeza ampatie daraja hili la upadre katika parokia yake alikozaliwa. Kule jimboni kila mwaka upandisho unafanyika na sio wote wanaofika. Kwa hiyo inapofanyika katika mazingira ambako umekulia ndugu Cleopa, inapanda mbegu mpya. Baba Askofu, asante sana kwa kukubali ombi letu na tunasema asante, Mungu akubariki sana. Tatu, nipende kuishukuru familia ya mzee Pasco Eugenio Ngenda. Babake ni katekista. Baada ya kumzaa akamlea, akapewa imani kutoka kwa wazazi, na hatimaye akachagua njia ya wito anaotaka kumtumikia Mungu. Familia mmemshika mkono, mmemsindikiza, na leo mnaona ule utukufu wa Mungu. Sasa huyu ni padri wa kanisa, sio wa familia. Kwa hiyo mnaye mtu ambaye ana wajibu huo, kama Baba Askofu alivyoeleza. Wajibu wake wa kwanza, zawadi alizopewa dhabihu za waumini, mkate na divai. Hiyo ndio kazi yake ya kwanza kama padri, kuokoa roho. Kwa hiyo wanafamilia, sio kwamba mmemaliza jukumu lenu, kwamba leo amekuwa padri sasa mnasema shauri yake. Mna jukumu la kumwombea. Katika neno lake la shukrani amesema ukuhani ni zawadi kubwa yenye majukumu makubwa, na njia pekee ya kuyatimiza majukumu hayo ni njia ya kumwombea. Asanteni sana wazazi na ndugu jamaa na marafiki. Mungu awabariki sana. Nipende kumshukuru baba paroko wa parokia hii, japo padre ameshashukuru, basi na sisi kwa niaba ya shirika tushukuru kwa kupokea ugeni huu mkubwa, jukumu hili kubwa, pamoja na kamati zako na wageni wote. Wengine tumefika jana, mpaka leo tunaendelea kuonja ule ukarimu wa ndugu. Mungu azidi kuwabariki na sisi tunazidi kuwaombea, na basi aweze kuwategemeza katika utume wenu. Asante sana baba. Basi katika neno la shukrani, sasa ndugu Cleopa amekuwa padre sawa. Je, ni padre wa misa za shukrani tu? Ameshatukaribisha kwenye misa yake ya shukrani kesho kutwa. Ndugu huyu kwa taaluma ni mwalimu, na sisi kama shirika tuna taasisi zetu za elimu pia. Kuna shule mpya tumeanzisha jimbo la Kahama, shule ya nursery na primary ndio imeanza mwaka huu Januari. Kwa ndugu Cleopa, shirika imependekeza na imependeza, ametumwa jimbo la Yetu hiyo ya Capuchins Nursery and Primary School kwenda kuungana na timu ya malezi, sababu shule ni malezi. Kwa ndugu, karibu sana, na barua yako ninayo, naomba uje uchukue barua, usije ukasema sikupewa. Basi maelekezo ya barua yako utaisoma baada za misa zako za shukrani. Basi uende kule ambako unapaswa kulitumikia kanisa la Mungu. Asante sana. Basi nipende kuwatakia kila jema na Mungu azidi kuwabariki nyote. Tumsifu Yesu Kristo.